Hiyo magari 138 tumerecover, ilikuwa ingine inakaa ikiwa very idle nje ya maofisi, ingine imekuwa katika garages, ilikuwa imetupwa katika magaraji tofauti tofauti, na pia kuna ingine tumefuata tukaona hata ingine ilikuwa katika boma za watu. Kwa hivyo tunafuatilia kabisa tuone mali yote imerudishwa. Wacha pia nichukue fursa hii niseme kama kuna mtu yeyote ambaye anakuwa ako na gari ya serikali, ni mzuri kabla hatujamfikia aweze kurudisha katika yandi yetu, kwa sababu asipoleta tutajua iko wapi, na tukifika hapo tumchukue kama ni mtu ambaye ni mbaya, ni mkora na pia ni mwizi, because you cannot have a government vehicle in your homestead. Inafanya kitu gani hapo? Si magari peke yake, tumekuwa na shinda pia katika mashamba. Kuna mashamba ilikuwa ile ya zamani ya municipality ambayo iliweza kunyakuliwa na watu binafsi kwa njia ambayo si halali. Kuna manyumba ya serikali ambayo iliweza kunyakuliwa na watu wakajifaidisha wenyewe. Kwa hivyo hiyo mali yote tunafanya kazi pamoja, tushamaliza hii maneno ya magari, wataenda tena tuanze kufuatia maneno ya mashamba, and they also becoming after doing the audit come and give us another report, ndio tujue hii manyumba ambayo ilinyakuliwa nani alinyakua, ndio kutoka hapo tuanze ile mpango ya recovery, tuone mali yote ya serikali imeweza kurudishwa.